Nimeshuhudia ajali kwa sababu nilikuwa niko katika mazingira haya. Kuna dogo mmoja akanipigia simu akasema, brother uko wapi? Nikamwambia niko Mbembela hapa. Akasema bwana, kuna ajali imefeli hapa Simike stendi inakuja. Kabla sijamaki nakuta kishindo kikubwa kinagonga hii Coaster ilikuwa inatoka Tunduma. Kimsingi ajali zinatokea mara nyingi sana hapa kwa sababu si watu tunaamini kwa sababu ya mteremko mkali. Hilo ndio sababu mojawapo. Kwamba mteremko mkali unasababisha sana ajali zitokee sana kwenye eneo letu. Hata huyu bwana amejitahidi sana kulicontrol gari, lakini mwisho wa siku hapa panakuwa na jamu kwa sababu hizi bumps zilizopo hapa. Kwa anapofika hapa magari mengi yanakuwa yamerundikana eneo hili. Na ndio maana mara nyingi sana magari yakipata ajali huko juu yanakuja yakifeli breki huko juu yanakuja kuishia hapa kwa sababu ya hii mikeka ambayo imetandikwa hapa, yaani matuta. Hicho ndio sababu mojawapo. Tulikuwepo, tumeokoa watu wengi, tumepeleka hospitali ya kanda kwa maana rufaa. Watu wengi wameumia sana, wengine wamekufa. Sasa mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, watasema wao, lakini tumeona, tumeshuhudia watu wamekufa wengi, na siwezi kutaja ni watu wangapi kwa sababu sio msemaji wa jeshi la polisi.
Kwamba kulikuwa na hilo lori, hii lori yenye namba T 758 BEU. Kwa nafikiri wenyewe ilikuwa limetokea njia ya Dar es Salaam kuelekea Tunduma. Yaani maana yake njia hiyo simaanishi kwamba ndio ilikuwa ruti yake. Kwa hiyo ilikuwa limetoka maeneo ya Simike, tuseme mteremko kutoka Simike kuelekea Nzove. Hilo lori lilikuwa likishusha, lakini ajali imetokea kwa kuhusisha magari au vyombo kadhaa vya usafiri. Kwa maana mhusika mkuu ilikuwa ni lori na hiyo Coaster. Coaster ilikuwa ikitoka Tunduma kuelekea katikati ya jiji la Mbeya. Lakini lori ilipokuwa imetoka huko juu, kulikuwa na ishara kwamba lori hilo limepoteza mwelekeo kwa maana ya kufeli brake, kwa sababu kulikuwa na mlio, lakini pia honi. Lakini dereva pia alianza kuyumba na hilo lori kwa sababu lilikuwa na mzigo, huku likiendelea kuongeza kasi. Kwa hiyo lori hilo limetoka limeshusha na huo mteremko. Wakati linafika maeneo ya Nzove, kabla lijafika kwenye kituo cha Mbembela, kulikuwa na gari moja aina ya Harrier kwa juu, akakutana nayo. Hiyo ilikuwa ni gari ya kwanza. Kwa hiyo ilipokutana na hiyo gari, lori ikaendelea kupoteza mwelekeo. Chini kidogo ndipo kulikuwa na hiyo guta ambayo ilikuwa inapakia mahindi, na hiyo lori ilikuwa na mzigo mwingine wa mawe hayo, lakini pia ndo kukawa na hiyo Coaster, lakini bajaji na pikipiki mbili. Kwa hiyo wakati nafika kwenye eneo la stendi ya Mbembela ndipo ilipokuja kugonga kwanza guta, alafu ikaenda kugonga Coaster, ambayo Coaster kwa kawaida ilikuwa imetoka Tunduma, kwa hiyo ilikuwa kwenye saiti yake upande wa kushoto ikielekea katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ilikuwa ni tukio la haraka, mimi sikuwemo ndani ya Coaster, lakini dereva alikuwa ni katika sehemu ya kujiokoa, ndio maana aliipa ubavu ile lori, maana alikuwa anatafuta namna ya kwenda pembeni zaidi, lakini kwa sababu lori tayari ilikuwa imeshapoteza mwelekeo, kaenda kuigonga ile Coaster kwa ubavuni kutoka upande wa dereva kuja ubavuni, na ndipo lipokandamiza watu wengi.